Wakubwa leo kwenye Wanakitaa Experience kuna kitu ambacho utajifunza. Niko na mwanakitaa ambaye tuko naye since 2021. Nadhani labda mumjue ni nani, anafanya nini, alafu ndo tutaendelea. Mwanakitaa, mambo vipi?
Ah, poa sana mkuu.
Kwema?
Kwema.
Labda mwanakitaa anayekusikiliza hapa, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina yangu halisi ni Kelvin Donis Makene, lakini almaarufu kama KD, Instagram Kelvin KD.
Ndio.
Nafanya biashara, nauza viatu vya kiume official, viatu vya official na slides za kiume pia nauza. Obvious. Nimeanza kuuza viatu since 2020 mwishoni. So almost kama na miaka 3 sasa hivi mtaani.
Na wewe ni mmoja wa watu ambao since 2021 simu yako ikiwa na shida unafika Simukitaa. Sijui unataka accessories unafika Simukitaa. Ukiwa na shida yoyote ya simu unafika Simukitaa. Kwa nini Simukitaa?
Cha kwanza mimi simu yangu ya kwanza iPhone nilinunua Simukitaa 2021. Wewe ndio mtu wa kwanza kunifahamu nimiliki iPhone kwa sababu nilikuwa naaminia sana Samsung kuliko iPhone. Kwa hiyo ile huduma niliyopewa siku ya kwanza na ubora wa simu na vigezo vyote ulivyonipa nikaona viko sawa, nikaona Simukitaa is the best option for me.
Safi. Sasa pia tokea 2021 nadhani umetujua Instagram, unaona kitu ambacho tunakifanya.
Ndio. Sure. Sure.
Unadhani kuna elimu gani ambayo Simukitaa amewahi kuitoa ili kufaidisha sana ambayo ikakufanya uendelee kuichagua Simukitaa?
Nidhamu. Mimi naweza kusema Simukitaa mna discipline sana.
Ndio.
Hata the way mnavyohudumia. Yaani watu wengi sana wanashindwa kujua kwenye in any success inataka discipline sana. Kwa hiyo Simukitaa mna nidhamu sana ambayo inafanya kila siku naendelea kuwachagua.
Na wewe umesema unauza viatu hasa official.
Ndio.
Kuna mwanakitaa amekusikia hapa, ana sherehe yake labda, anakupataje?
Obvious, duka liko Sinza Mapambano, Instagram tunatumia KD Attires.
Na unauza official tu?
Official na sendo tu.
Sawa. Sasa mwanakitaa, naamini simu pia inakusaidia katika kwenye biashara zako.
Sana.
Unadhani simu labda inakusaidia nini katika kwenye mitikasi yako lakini na shughuli zako za kila siku?
Kwanza kupush kazi zangu.
Ndio.
Mizigo inapofika kupush kutoka eneo sehemu tofauti tofauti, mikoani na wapi, kunasaidia sana kupromote.
Ndio.
Unajua zamani ilikuwa ni ngumu sana kupata wateja sehemu tofauti tofauti kutokana na utandawazi haukuwa kama sasa.
Ndio.
Zamani watu wengi sana tuliamini kufungua maduka barabarani ndio kupata wateja, lakini siku hizi due to the fact of phones na utandawazi vitu vimekuja kwa global, yani kwa urahisi sana unapata wateja wengi. Unajua na watu wengi sehemu tofauti tofauti. Kwa simu.
Lakini pia tunasema kitu chochote ambacho kina faida hakiwezi kukosa changamoto.
Kweli.
Na changamoto ambayo kuna baadhi ya changamoto ambayo mimi ujue tokea 2021 ambavyo unafanya kazi na mimi na kufahamu, na kuna story ambayo ulinipigia ndio ambayo imefanya leo niongee hapa na wanakitaa. Wanakitaa, moja ya kitu ambacho leo nimetamani sana kupiga story na ndugu yangu hapa ni kuna kitu ambacho alinisimulia 2022 ambapo kuna kitu alikuwa anakipitia. Mimi kama mwanaume nilikifeel. Hii mimi naweza nikaiweka kama story za kitaa kwa sababu tunasema story za kitaa it's all about experience, kujifunza na vitu kama hivyo. Huyu mwanakitaa bwana 2022 alibahatika kupata mtoto, lakini mzazi mwenzie ambaye alipata naye mtoto, imagine huyu ni mwanaume mnaelewa eh? Alisusiwa mtoto. Mtoto akiwa na miezi mingapi? Labda sasa mimi sidhani kama leo natakiwa niwe muongeaji. Labda wasimulie wanakitaa ilikuwaje.
Kwanza Jaden alizaliwa mwezi wa 4 tarehe 18.
Ah, mwanao anaitwa Jaden eh?
Mwanangu anaitwa Jaden ya. Alizaliwa mwezi wa 4 tarehe 18 2022. Ndio Jaden alizaliwa. Mtoto anakuja na baraka. At the moment naweza sije pia na baraka. Ikaja na baraka nyingine. Hatuwezi tukasema kwamba sio baraka au ni baraka. Hatuwezi tukaiweka hivyo. Lakini kwangu mimi 2022 ulikuwa mwaka mgumu sana. Ulikuwa ni mwaka wangu mgumu, yani siwezi kuuelezea. Naamini katika kama kikombe kukinywa ndio ilikuwa 2022.
Ndio.
Ilibidi kile kikombe ninywe.
Ndio.
Yeah.
Yaani mimi unajua mimi nakufahamu eh?
Sure.
And 2022 kuna kipindi nadhani ulitamani hadi kuuza simu, ushawahi kunifuata.
Sure.
Ushaelewa. Kwa hiyo sasa mimi unapoongea na mimi nakuwa nakuelewa, lakini natamani huyu mwanakitaa aelewe kwa nini unasema hivyo. By the way, mwanakitaa bwana. Sio vitu ambavyo vinachekesha, lakini wanakitaa kuna sometimes tunatokea tu tunamuomba sana Mwenyezi Mungu tunavyopambania, kwa sababu jamaa ilifika stage mpaka alikuja kuniomba, unajua mimi nauza simu eh, alikuja kuniomba ushauri anataka aende jeshini. Labda piga tuambie yani challenge gani ambazo ulizipitia, ilikuwaje? Sio kwa ajili ya kumponda alichokifanya mzazi mwenzio, wala sio nini, kujifunza tu kama, lakini itakubariki, sio lazima.
Okay, tulikutana naye kwanza, kukutana naye nilikutana naye 2021. Obviously nisoma naye kwanza preform 1. Tukapoteana. Kwa kuna siku kuna mtu alikuja tu akamposti status hivi ya za simu hizo sasa.
Ndio changamoto tumesema za simu hizo.
Kwa alivyomposti status pale, mimi nikaruka majoka.
Ndio.
Nikaomba namba, nikachekecha, vitu vikaenda sawa.
Ndio.
Sasa tukaa Sio sema alikuwa anipende, alikuwa ananipenda sana na mimi pia nilikuwa nampenda sana. Japokuwa kuna makando kando alisha hivyo, lakini we were good. Ilikuja katika point kwanza tulishtuka tayari mimba na miezi 3. Sio, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Kwa mpaka sisi tunashtuka kwamba ana mimba tayari na miezi 3. Na huwezi kuamini, mimi binafsi nilimwambia mimba usitoe.
Ndio wewe. Kipindi hicho ulikuwa chuo, sio?
Kipindi hiko ndo chuo nishaacha sasa.
Hivi ulikuwa ushaacha chuo kipindi kile?
Hapo chuo nishabwaga.
Alafu unajua mimi nilikuwa najua labda chuo uliacha kwa sababu ya hiyo.
Hapana, chuo niliacha hapo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukawa kuna yale mahojiano, mtoto ataishije, itakuwa hivi, nikamwambia kuna vitu vingine yani tutajua tu inakuwaje. Ila hatuwezi kusema mimba itolewe katika nalia miezi 3 kutokana na nini? What if ukatoa mimba afu ukatokea side effect ukafa? Sio, umeelewa?
Ndio.
Au ukatoa afu ndo usizae tena. Kwa hiyo tuliangalia all factors.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo tukaamua mtoto tu azaliwe. Kwa hiyo sasa kilichobaki, changamoto ilikuja mimi kuwaambia kwetu na yeye kuwaambia kwao.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa kwanza kuwaambia kwetu.
Ndio. Ndio.
Na nashukuru Mungu mimi mama yangu aliipokea vizuri.
Ndio.
Akaniambia mwenyewe pia anatamani mjukuu, uko serious? Nikamwambia yeye kweli mimi nakaribia kupata mtoto. Sio, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa changamoto ilikuwa sasa mama kumfikishia ujumbe baba.
Ndio.
Mara ya kwanza kuipokea ilikuwa kidogo kuna kasheshe. Lakini baadaye alikuja kaielewa. Na nakumbuka mwenzangu aliniambia azaliwe dada dagaa atakula.
Nani?
Yeye mama mwenzangu alilozaa naye.
Mzazi mwenzio.
Yeah, sure.
Ndio.
Ikatokea sasa mtoto kazaliwa. Kabla mtoto kuzaliwa mimi na yeye tulitilafiana. Almost miezi 3 tulikuwa tuongei, yani kabla kipindi na mimba mpaka mtoto anazaliwa.
Ina maana mimba miezi 6 mpaka 9.
Yeah. Kitu kimoja cha kuwashauri wale vijana wenzangu ni kwamba tusitake kuiga maisha. Sio, umeelewa? Kwa kuna vitu alikuwa anavihitaji kwa uwezo wangu wa kipindi kile, wewe mwenyewe unajua Simukitaa, mimi nilikuwa siwezi kuafford.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napambana sana, alafu pia na mimba, kwa hiyo sitaki kumdisappoint. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kuna muda kwa nataka vitu hali mimi sina. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa siwezi kumwambia sina kwa sababu ana mimba. Kwa sababu kwenye mimba mtu anakuwa afikirii yeye. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi kumdisappoint kumwambia mimi sina, nilikuwa namwambia tu nitafanya. Kwa hiyo nahisi pengine zile ahadi zikamtengenezea chuki juu yangu mimi.
Ahadi zikawa nyingi, alafu kutimiza kidogo.
Ahadi zilikuwa nyingi sana, alafu nilikuwa sitimizi. Nilikuwa natimiza katika ahadi let's say 10, naweza kutimiza hata 2 au 1.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo nahisi hicho kitu ndio kilimfanya mpaka atengeneze chuki na mimi na yeye tukawa tuongei. You can imagine kwamba mpaka mtu anaenda leba, mimi napigiwa simu na mtu anakaa naye. Ndio ananiambia kwamba leo bwana anaingia leba.
Na wewe kipindi hicho ambacho alikuwa na mimba, maana tunasema ni miezi 6 mpaka 9, umesema miezi 3, ndio?
Sure.
Na kipindi hicho wewe ulikuwa labda haufanyi juhudi zako kumtafuta uweze kuwasiliana naye au kufika sehemu aliyokuwa anaishi.
Nilikuwa nafanya juhudi nyingi sana. Nilikuwa nafanya juhudi nyingi sana, sio tu mimi, nishatuma hata watu wangu wa karibu. Kabla mtu hajazaliwa tuweke hili jambo sawa. Lakini watu wengi sana wananiambia labda mimba imekukataa. Sio kuna hizo changamoto kwenye mimba hizo, na mimi sio ni imani, sio ni kweli.
Na kipindi hicho labda mzazi mwenzio alikuwa anakaa kwao, alikuwa anakaa kwake.
Anakaa kwake, ilikuwa ni Kigamboni. Alafu na mimi nilikuwa nakaa Sinza 5N.
Ndio.
Yeah.
Na ulijaribu labda kwenda kwake kipindi hicho?
Muda mwingi sana nilikuwa naenda. Kipindi kwa na mimba.
Ndio.
Muda mwingi sana mimi nilikuwa.
Hiyo miezi ambayo nyinyi mlikuwa mpatani.
Yeah, mimi nilikuwa naenda sana, nilikuwa namtext sana mimi. Kwa sababu ilifika stage kwanza aliniblock WhatsApp, tukana chat kupitia Insta.
Na ukienda kwake vipi?
Alikuwa ongei?
Lakini anakubali unaingia ndani kwake ila ongei hata kidogo kusalimiana.
Yeah, lakini alikuwa ongei. Mambo poa.
Kwa kipindi hicho ndio ilienda hivyo mpaka anaenda kujifungua.
Yeah, ilienda hivyo mpaka anaenda kujifungua.
Basi endelea, baada ya kupata taarifa hiyo.
Na niliamini labda pengine ile situation baada ya kujifungua ingekuwa imeisha.
Yes.
Lakini situation iliendelea.
Sasa nataka wanakitaa hapa waelewe, maana ndio lengo kubwa hapa. Baada ya mzazi mwenzio kujifungua na kupata taarifa kupitia rafiki yake, alikupa taarifa ulikuwa wapi na ikawaje? Ulienda sehemu, ulienda hospitali ambayo alikuwa anajifungulia labda?
Taarifa nilipewa na rafiki yake, kwa sababu yeye kwa madai yake anasema alikuwa hawezi kushika simu kutoa taarifa. Kwa rafiki yake ndo alinipigia simu mimi.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa? Na yule alienda leba ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Mimi nilifika hospitali pale kama kwenye saa 6 hivi.
Ndio. Hospitali.
Nikiwa na familia yangu, nikiwa na mama yangu mzazi, nikiwa na kaka yangu, nikiwa na dada yangu, nikiwa na auntie yangu na mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yeah, sure.
Na mlivyoenda pale mlikuta tayari asha.
Tulipofika pale sasa ilitokea changamoto za uchungu na hospitali. Kwa hiyo alikuja kujifungua usiku wake.
Ndio.
Almost kwenye saa 8 saa 7 usiku ndo alijifungua.
Ndio. Na baada ya hapo alirudi kwake.
Baada ya hapo sasa alikuja alikaa kwetu siku 40. Yeah.
Ndio.
Sababu mimi tayari nilikuwa tayari taarifa nyumbani za wazazi zile. Kwa wazazi wangu pia nawashukuru sana, walinisupport sana kipindi kile. Kwa walikuwa kunifichia mimi aibu, ilibidi tu wakubali. Kwa alikaa kwetu almost siku 40.
Na ukiachana hivyo, kipindi ambacho mzazi mwenzio ana mimba, kwao walikuwa wanakufahamu labda wewe
Kwao walinifahamu baada ya mimba.
baada ya mimba? Na ukujaribu kipindi hicho ambacho mmepishana na mzazi mwenzio labda kutumia familia yake kuongea naye?
Hasa hapo mimi sijaoa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupitia mimi kumpitia tayari kutafuta familia yake, kwa sababu nitaulizwa wewe ni nani? Mimi sijaoa. Sio, umeelewa? Yeah.
Sasa baada ya labda kukaa kwenu ile siku 40, baada ya 40 alirudi kwake,
Sasa hapo ndo changamoto ilipoanzia.
au labda pia kipindi ambacho zile siku 40, kwa sababu sijajua labda kwa hapa Dar es Salaam, mimi nimezoea mikoani kwetu kule kwamba ikitokea mke wangu mimi akajifungua akawa anakaa kwetu, wazazi wake pia huaga kuna mbea wao tunaita kupanja ufyele. Kama ushawahi kusikia hata Eliud analitumiaga hiyo kauli, inawezekana watu hawajui kupanja ufyele ndo kama hivyo. Yani unakuta labda mke wangu mimi amejifungua yupo nyumbani kwetu, wazazi wake pia anaweza kaja mzazi wa kike au wadogo zake kama ana wadogo au ndugu zake wakaja, inawezekana wakawa wanakaa nyumbani. Wewe ndugu zake walikuwa wanakuja kumsalimia labda mtoto wao?
Sasa changamoto hapo iliyotokea ni kwamba alipofika kwetu, mimi nilikuwa sikai kwetu, mimi nilikuwa nimepanga Sinza.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi muda mwingi nilikuwa niko Kariakoo. Sio, umeelewa? Kwa sababu mimi nakumbuka Jaden alianza kukataa maziwa ya mama akiwa na siku 4, siku 4 kama sio siku 5.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa alikuwa ananyonya maziwa ya mama kidogo sana, kwa hiyo anatumia Lactogen kwa wiki hata kopo 4. Kipindi hiko Lactogen inauzwa kopo moja 24,000 tunaongelea.
Ndiyo.
Kwa nikisema na mimi nikae nyumbani, maana yake inakuwa shughuli, atakunywa maji yule.
Shughuli. Basi tusiwachoshe wanakitaa. Sasa nataka kujua, umesema miezi mitatu, baada ya ile miezi mitatu ile wewe na mzazi mwenzio kutokuwa sawa, then zile 40 ambazo alikuwa anakaa nyumbani kwenu mlikuwa vipi? Utaratibu uliendelea ule ule hata kama anakaa kwenu, au pale alikuwa amepunguza zile hasira ambazo alikuwa nazo?
Utaratibu ulikuwa ni ule ule.
Buyu buyu.
Yaani unaweza kukuta let's say kuna kaka yangu au dada yangu anaongea fresh, lakini when it comes to nimefika mimi, ginja ginja.
Ndio.
Kwa alikuwa haongei, yani ananuna tu muda wote. Yaani mimi kwa nikikaa naye hivi tukiongea ni kwamba labda pampers za mtoto zimeisha, maziwa yanakaribia kuisha. Kulikuwa hamna ile bondi ya kusema kwamba hata mtoto naye amezaliwa sasa aone hawa wazazi wangu, sio, umeelewa? Ya hiyo bondi haikuwepo.
Na unataka kuniambia hiyo unahisi ugomvi mkubwa ni huo huo tu mlianzia kwenye au masuala ya wewe kutoku kudeliver vitu kwa wakati, au labda kuna kitu kingine?
Yaani kwa nilivyofuatilia, yeye hajawahi kuniambia chanzo ni nini mpaka akaamua tu kununa. Lakini kwa nilivyofuatilia, shoga yake ni wa karibu sana ndio aliniambia kwamba ahadi, na pia kuna siku aliwahi kufumania vitu kwenye simu. Lakini hivyo vitu vilikuwa ni vya nyuma kabla mimi naye kukutana. Kwa hiyo nahisi vile sasa na kile kipindi cha mimba ndio vika leta mlolongo.
Ndio vikaongezeka. Ndio.
Sure.
Baada ya hizo, baada ya 40 ya yeye kukaa nyumbani kwenu, alirudi kwake au alirudi kwao?
Alirudi kwake.
Kwake. Mawasiliano yenu yakawaje?
Mawasiliano yalikuwa ni vile vile tu, tukiwasiliana kwamba kitu cha mtoto kimeisha au wiki kimeisha. Lakini mimi pia nilikuwa natumia muda wangu mwingi sana kwenda kumuona mtoto na pia ku make peace kwamba huyu mtoto anakuwa, sio, umeelewa?
Ndio.
Kuna siku huyu mtoto hatapenda kuona mimi naye tuna hitilafu, sio, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Atataka kuona baba yake na mama yake wako sehemu moja. Sasa tunavyotengeneza hii sasa hivi, mbeleni nitakuja mimi pia nitakata, sio, umeelewa?
Ndio.
Huyu ataishi katika hali gani?
Na yeye ukimwambia hivyo alikuwa anakuambiaje maybe?
Alikuwa anajibu tu sawa, nimekuelewa. Afu inaishia hapo. Afu hamna changes zozote zinazoendelea.
Inaendelea vile. Na baada ya yeye kutoka kwenu kukaa kwake pale alikuwa anakaa mwenyewe.
Kwake pale alikuwa anakaa na ndugu yake ambaye alikuwa anamsaidia akienda kazini. Ya, na pia aliendelea kwenda kazini.
Baada ya siku 40 aliendelea kwenda kazini.
Sasa changamoto ilikuwa sasa nani wa kumwachia mtoto? Sio, umeelewa?
Ndio.
Sababu ndugu yake naye anapilika.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sasa baada kama alikaa naye kama almost wiki 2 kama sio wiki 3.
Ndio.
Kwa ile changamoto ilivyozidi kukua, ile nani wa kukaa na mtoto, nani wa kukaa na mtoto, ndio ikaleta hitilafu sasa ya sisi kukabidhiwa mtoto akiwa na miezi 2.
Hivi ni miwili mitatu?
Mtoto tumekabidhiwa akiwa na miezi 2 na wiki 3. Miezi 3 katimizia kwetu.
Sasa kipindi hicho ambacho unaenda kumchukua mtoto ulikuwa ushahama Sinza au ulikuwa usharudi nyumbani?
Kipindi hiko mimi namfuata mtoto bado mimi nakaa Sinza 5N. Kwa sasa mtoto baada ya kurudi nyumbani,
Kwa hiyo ukaenda kumfuata Kigamboni mtoto
yeah, ilibidi sana mimi pia nihame Sinza sasa nirudi kukaa Mbezi.
nyumbani.
Yeah.
Hatari sana ise. Wanakitaa, wewe ni mwanaume unaachiwa mtoto akiwa na miezi 2 na wiki 3.
Yeah.
Ndio kitu ambacho kilimtokea, ndio maana nikasema kuna kitu cha kujifunza. Na kipindi hicho ulikuwa ushaanza kufanya biashara ya slide na viatu au ulikuwa unafanya shughuli gani?
Sasa kipindi hiko nilikuwa nafanya biashara ya slides na viatu, lakini viatu sikuviweka sana kipaumbele sababu nilikuwa naianza anza.
Ndio.
Kumbuka mtoto kazaliwa hapo.
Ndio.
Niligonga mpaka mtaji ili kuhakikisha vitu vinakaa sawa, kununua sijui vitu vyake sijui nini.
Ndio.
Kwa ni kama nilianza upya. Sio, umeelewa? Kwa nilijikuta naingia kwenye madeni mengi sana, makubwa mengine ya kulipa. Nilivunja trust na watu, sio, umeelewa? Kwa 2022 ilikuwa ni mwaka ambao siwezi kuusahau sababu ilikuwa ni mwaka una ngendembo nyingi sana ambazo mimi nimezipitia pilika pilika.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Na the way ambavyo uliendelea kumhudumia mtoto, mliendelea kuwasiliana na mama yake labda?
Sasa pale kilichotokea, sababu yule mwanamke mimi sikuficha, mimi nilikuwa nampenda sana. Na pengine nahisi na mwanamke mimi ningekuja kumuoa.
Ndio.
Sababu ukiachana na mtoto na kila kitu, yule mwanamke mimi nilikuwa nampenda sana kiasi kwamba nilikuwa namuexpose hata mitandaoni.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa naumia na vitu viwili. Nilikuwa naumia sana na mapenzi. Sio, umeelewa?
Ndio, ndio.
Alafu nilikuwa naumia plus kumuona mtoto anakuwa vile.
Na mwanzoni still inafikia siku ya kwanza unarudi naye nyumbani unajua utani. Siku ya pili au kujaribu kumcheki, kumtafuta kwamba
Nilichokifanya kitu kimoja, baada ya mimi kupewa mtoto sasa, ilibidi nifanye kitu kimoja ili mambo yangu yaende, nikubaliane na situation.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa ilibidi nikubaliane na situation kwamba ishatokea ni kweli na hamna namna. Mapenzi tena hamna na mtoto ndo ashakuwa kwangu rasmi. Sio, umeelewa?
Au kujaribu labda kutumia watu kumtafuta kwamba mtoto.
Pale sikujaribu tena, sikuendelea. Yaani baada ya kuletea tu mtoto, sio, umeelewa? Sababu before kabla sijatoa mtoto mimi nishaenda kwake nikampigia mpaka goti. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Siwezi tu kuwapia hapa, lakini nilimpigia mpaka goti. Nikamwambia nisamehe, mimi nakupenda sana, bado nakutaka. Sio, unaelewa vizuri? Lakini mtoto ashazaliwa hapo.
Hapo tayari mtoto ashazaliwa.
Sio, umeelewa? Lakini sasa moyo wake pia kipindi kile utaisha kataa, yani kwamba basi KD. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sasa baada ya kupewa mtoto ibidi nifanye kitu kimoja ili mambo yangu yaende. Ilibidi nikubaliane na situation kwamba ishatokea.
Ndio.
Kwa situation option nilikuwa nayo mimi ni kukaza tu. Sio, umeelewa? Hamna mtu anayejuaga hichi kitu ukiachana na familia yangu, lakini nishai kunywaga Kivant na Panado yani. Nilikuwa sitaki kufa, lakini nataka tu asikie niko ICU.
Labda anaweza akarudisha moyo nyuma akamchukua mtoto.
Yeah. Nilitaka tu yani wanikute tu niko ICU, afu sasa Mungu alivyokuwa ajabu nilishia tu kuharisha. Yaani nilitapika na kuharisha tu. Sio, umeelewa?
Na hiyo ni bado ni 2022.
Hiyo ni 2022. Sasa mama yangu hapo nilikaa naye kwa sababu mama alivyokuja chumbani alikutana na zile Panado na zile chupa ya Kivant. Kwanza aliumia sana fakalia. Sio, umeelewa? Akanambia hivi, ili Mungu akunyanyue lazima akupitishe sehemu ngumu sana.
Of course.
Sio, umeelewa?
Kuna
Alafu wewe Kevi una changamoto ya kusema ujiue. Sio, umeelewa?
ndio.
Changamoto yako ni ndogo sana.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Akaniambia kitu kimoja. Mungu anaweza kushangaa kesho akakupa hela, afa akuchukua kesho siku hiyo alikupa hela. Kwa Mungu usimjaribu.
Kweli.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa the time being mimi kipindi hiko nilikuwa nasali sana novena ya kumuomba tu Mungu nifanye moyo wangu uwe na amani.
Ndio. Ndio.
Ni sawa na uyapitia sasa hivi.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa sababu kwanza nilikuwa nikiamka asubuhi, mimi ndo namhudumia mtoto kwanza.
Ndio.
Yaani nihakikishe kwamba amekula, ameoga, nguo zake chafu za jana nimefua zote. Nihakikishe nyumba iko safi, nimeosha vyombo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kuamka saa 11 asubuhi.
Ndio.
Let's say kuna muda naamka hadi saa 12, saa 10. Nihakikishe namaliza pilika zote za ndani, ndio mimi niende zangu Kariakoo sasa.
Ndio.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni lifestyle yangu. Na nikitoka Kariakoo sasa narudi saa 12, saa 1 niko nyumbani. Kuhakikisha kwamba nimehakikisha mtoto kalala. Sio, umeelewa vizuri? Kuna muda nilikuwa nataka ujanja ujanja sirudi nyumbani. Kwa hiyo pale mama yangu jua na mimi kachangamka sana.
Akanipigia simu ananiambia ni wewe usifanye kichaa, huyo mtoto nakuletea Sinza huko huko.
Ndio.
Nakuletea Sinza huko huko. Sio umeelewa vizuri?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa ni maisha yangu kwamba ilibidi tu nikubaliane na situation. Kwa 2022 ilikuwa ni mwaka ambao kwanza nilipotea. Nilikuwa sionekani sana.
Ndio.
Sio umeelewa? Nilipitia vitu vigumu sana 2022. Kwa mwingine sio vigumu, lakini katika umri ambao nilikuwa nao na vitu ambavyo nilipitia, ilikuwa ni vitu ambavyo hata kitokee kitu gani sasa hivi mimi naona tu nishazoea.
Ndio. Ndio. Pole sana.
Sio umeelewa?
Pole sana. Sasa pia experience iko vipi kwenye kulea mtoto peke yako bila mzazi mwenzio wa kike?
Kwanza mimi nachomshukuru Mungu kwanza, Jaden ni malezi yake yote hajawahi kuumwa.
Acha bwana.
Na kwa pia kwa Mwenyezi Mungu hajawahi kuumwa hata mafua.
Mpaka dakika hii.
Mpaka hapa kati ndo aliumwa hapa alipotimiza miaka 2 juzi.
Ndio.
Tena sio kwamba kaumwa, ile DI zilizokuja hii ndo naye ilimuaffect. Lakini katika ukuaji wa Jaden wote hajawahi kuumwa hata homa.
Sasa na mtoto yuko vipi yani anamuita nani mama sasa? Au still sasa hivi mambo yako sawa? Na
Hamna, lakini muda mwingi anamuita mama yangu mama. Unajua Jaden mwenyewe ananiita kaka, aniiti baba mimi.
acha bwana.
Hiyo imetokana na situation kwamba nilivyokuwa nakaa nyumbani pale, alikuwa anaona ile Kevi, fanya hiki, Kevi. Kwa mpaka kesho Jaden nikakuwa anaita mimi Kevi. Kevi kaita sana kaka. Hajawahi kuniita baba kwenye maisha yake yote. Kwa sababu anakuwa anaona Kevi anaitwa Kevi anafanya hiki. Na ndio hicho kitu kilichonifanya nitoke nyumbani tena nikajitegemee. Sijui umeelewa?
Mtoto yuko nyumbani kwa mama.
Mtoto yuko nyumbani kwa mama mpaka kesho. Lakini muda mwingi sababu siku hizi kidogo nina safari safari sana. Sijui umeelewa? Lakini muda naopata nikiona sina kazi, sina pilika, naweza kumchukua kwa wiki. Sijui umeelewa?
Ndio. Na kingine sasa, baada ya miezi kusogea, haujawahi kumtafuta mama yake wala mama yake hajawahi kutafuta wewe? Au aliendelea kublock kama alivyokuwa amekublock kipindi kile?
Sasa wanawake kwanza wanakuwaga na kitu kimoja. Wanakuwaga sio wote, lakini naweza tu nikaweka kwa changamoto mimi nilizopitia. Hawana kitu kinaitwa usubira au uvumilivu. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Kwa yule kilichomkosti na hii sada aliona kama nishafika pale tena basi ndo mwisho. Sijui umeelewa. Alikuwa amini labda kuna siku tena nitakuja tena labda nitapata labda. Sijui umeelewa. Au nitafika hata nilipofika leo kwamba hatuwezi kusema leo tumefika pazuri sana au pabaya sana, lakini kidogo Mungu anazidi kutupambania.
Anatusaidia. Ndio.
Sure. Kwa hiyo situation inayotokea sasa hivi tunatafutana, lakini sio sana.
Sasa hivi hivi ndo mtafutana.
Current hivi tunatafutana mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa sababu nakumbuka hadi kwenye birthday ya Jaden mwaka huu alikuwepo mwezi wa 4 tarehe 18 na tuliongea.
Mwezi wa 4. Na mwaka jana hajawahi kutafuta kabisa. 2023.
Mwaka jana 2023 mwishoni.
Ndo mara ya kwanza kabisa kutafuta.
Mwishoni ile.
Na lengo la kutafuta amuone mtoto.
Mtoto sasa yeye kwa sababu hapo kati ilitokea swala la kwenda inaitwaje ile dawati la jinsia.
Ndio.
Mimi niligoma kwenda dawati la jinsia.
Kwa nini?
Niligoma kutokana na nini? Maswali ambayo nitaulizwa kule mimi nisingeweza kuyajibu na ningekuwa naenda kujiaibisha kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikataa kwenda dawati la jinsia. Kwa muda mwingi alikuwa anatumia sana kuwasiliana na mama.
Dawati la jinsia ulitakiwa uende kwa ajili ya nini?
Ilikuwa sasa mama hakubali kumwacha mtoto akiwa na miezi 3 kwetu. Sio, umeelewa?
Kwamba wewe ukachongelea hivyo kwamba
Mama yangu alisema kwamba ili yeye amchukue mtoto kwa sababu mama yangu amesema kuna vitu vingi vinaweza kutokea kwa mtoto. Let's say nimemchukua kwa siku 2 akafa, lawama mtampa nani?
ndio. Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi yeye ndio jinsia ili akabidhi mtoto kwetu.
Ndio. Ndio.
Kwamba kitokea chochote mama mzazi alikabidhi.
Ndio.
Kwa mimi nilipangua kwenda dawati la jinsia. Mimi nilikataa, nikamwambia dawati la jinsia mimi siendi.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo katokea mzozo mkubwa sana nyumbani.
Ye mama wa mtoto alikubali.
Sijui upande wake sababu mimi ndio siwasiliane naye.
Ndio, ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyokataa kutokea mzozo nyumbani.
Ndio.
Kwa nikapotea na hapo.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa baadaye lakini nashukuru Mungu baba yangu nimuelewa, alikuja akaelewa concept ambayo mimi nilikuwa namwambia. Kwa hiyo swala pia likawa limekatwa kwenda dawati la jinsia.
Kwa mkwenda dawati la jinsia mkaendelea kuishi na mtoto hivyo hivyo.
Yeah. Tukaendelea kuishi naye mpaka kesho amekuwa sasa hivi ni mkubwa anaongea.
Nataka kujua baada ya yote hayo yeye kukabidhi mtoto, mara ya kwanza kuanza kuwasiliana naye tena mara ya pili, yeye ndo alikutafuta au wewe ndo ulimtafuta?
Yeye ndo alinitafuta. Na hisi ulitokea msiba kitu kama hicho, sikumbuki situation vizuri. Kwa alikuwa anataka taarifa.
Msiba kwenu.
Kwa mtu ambaye nafahamiana naye, yani mimi namjua na mimi namjua.
Ndio.
Kwa mimi nilimpa tu taarifa za msiba ule. Kuna hisi pale sasa ndo akasave tena namba zangu. Mimi namba zake sijawahi kufuta after all. Mimi nilikuwa sijawahi kufuta namba, nilikuwa sijawahi kumblock. Kwa hiyo sasa pale ndo status zile kuview, labda kacheka akafanya hiki, tunawasiliana mara moja moja hivyo.
Ndio.
Lakini hamna kinachoendelea.
Na hapo hakuwahi kukuuliza kabisa kuhusu taarifa za mtoto?
Hapo muda mwingi sasa yeye akawa anaongea tu na mama, sio mimi tena.
Na currently wewe roho safi, hata mtoto anamuona fresh.
Lakini yeye anaendaga pale anamuona mtoto, mara hata kwenye birthday yake alishiriki 2010 na ngapi.
Mwaka huu, mwezi wa 4.
Sababu lengo ni kwamba mimi nachokiona kwamba mimi nimekuwa naona wazazi wangu wote wawili wananilea ujue.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Hata naye kakua naamini kakua hivyo kwamba wazazi wake wote wawili anawaona.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sitaki nifike siku mtoto wangu aishi maisha magumu ya kuniona tu mimi peke yangu na bibi na babu.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilishatoaga hiyo chance.
Kwamba akitaka kumuona mtoto amuone wote.
Akitaka kumuona mtoto aende.
Ikatokea labda leo hii mama Jaden, tunasema ni Jaden sio?
Jaden.
Jaden.
Yeah.
Majina ya kimombo. Ikitokea leo hii mama Jaden amekubali anataka amchukue mtoto amlee vizuri. Uko tayari?
Hawezi.
Imetokea sasa.
Ikitokea hiyo itakuwa ni ngumu jamani. Kama hata ananisikia hiyo itakuwa ngumu sana.
Sasa mwanakitaa, inawezekana labda ukasema mwanakitaa umeanza kufanya interview. Mwanakitaa, hii ilikuwa ni kama story za kitaa. Na unaweza ukajifunza. Unajua huyu bwana 2022 anavyonisimulia mimi kwamba mama wa mtoto wake amemwachia mtoto akiwa na miezi 2. Mimi nilikuwa siamini. Kwanza sijawahi kuamini kama hivyo vitu vipo. Lakini ndio hivyo mpaka leo hii mtoto wako ana umri gani?
Anaingia miaka 3.
Anaingia miaka 3 na mtoto amekuwa vizuri kama anavyosema yeye, Mwenyezi Mungu amemjalia. Hajawahi kusikia kitu kinaitwa kuumwa, labda juzi tu. Kwa ni kitu ambacho lengo la hii story za kitaa nilikuwa nataka na wewe mwana kitaa ujue kwamba ndio hii ambayo mimi napendaga kusema. Nadhani tayari nishakwambia. Hatutakiwi kumkatia tamaa mtu ambaye bado anapumua.
Sure.
Yaani inawezekana labda anyway nisiongee vibaya, lakini hicho ni moja ya kitu ambacho tunatakiwa tujifunze. Na wewe pia unaweza uka comment hapo umejifunza nini, kwa sababu hii ni story za kitaa na tunajifunza. Jamaa hapa ni story ambayo unaweza ukaichukulia kawaida kwa sababu anaongea hivi. Hiyo 2022 anavyonifuata mimi kuniambia hivyo, huwezi kuamini aliniambia anataka kwenda jeshini. Mimi nikamwambia bwana, jeshini ni last option. Yaani wewe unaweza ukatoboa sehemu yoyote, na swala la jeshini kwenda uende kama ulikuwa unapenda, ila usiende kwa sababu ya situation ambayo unaipitia. Leo hii anafanya biashara yake ya viatu, ndio hajafika huko, lakini kama yeye ambavyo unamwona yuko proud na biashara yake, ameshaanza kusafiri na anauza viatu vizuri kabisa. Mimi ni moja kama uliona hata kwenye uzinduzi, kwenye harusi, kwenye engagement ile ambayo mimi nilifanya, viatu nimechukua kwake.
Harusi, engagement yako. Sure.
Kwa hiyo maana ni na wewe pia kama una nafasi ambayo unaweza kumsupport, msupport.
Asante sana kwanza.
Lakini pia kitu kingine, labda yeye kulingana na experience ambayo umeipitia mpaka leo hii mwanao amefika hapo, ikitokea umekutana na mtu leo hii labda wa kike au wa kiume wako kwenye situation labda ya mimba au tayari wameshajifungua mtoto wanavutana, unaweza ukawashauri nini kupitia situation ambayo tumetokea?
Kweli.
Inawezekana kuna watu labda ni wakubwa kuliko wewe, lakini inawezekana umepitia kitu kikubwa kuliko wao, kwa sababu mimi naaminigi haya maisha bwana ni nafasi.
Kikubwa kuliko wao kweli.
Mimi leo hii tunasema mimi ni Simukitaa, wewe mwenyewe unakuja hapa, ni nafasi Mungu anatupa na anaweza akaichukua muda wote ambao yeye anahisi.
Kweli.
Kwa hiyo labda kuna mtu pia anaweza akajifunza kupitia kitu ambacho wewe umejifunza, labda na kitu ambacho unaweza kuambia.
Kwanza mimi nilichojifunza, mimi nachokiamini kitu kimoja. Mimi ilibidi nipite pale ili nije kuwa hapa. Kwa hiyo mimi nachokiamini ni kwamba inabidi nilikuwa namsoma Mama Ellen G. White sana kipindi hicho. Alikuwa anasema kwamba in order ufanye upate mafanikio success, ndio hivyo? Inabidi uwe embarrass challenge. Sio, umeelewa? Na overcome obstacle. Yaani changamoto inabidi uiashame, yani uiembarrass. Sio, umeelewa? Yaani changamoto ili uizoee inabidi uiface changamoto yako. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nachokiamini ni kwamba ilibidi mimi nipite pale. Sio, umeelewa vizuri? Ili leo nije kuwa hapa au zaidi ya hapa pengine.
Labda pia kuna swali nimesahau kukuuliza hapa. Na unasema mama yake alikuja siku ya birthday.
Ndio mimi siku ambayo nilionana naye na anaendaga nyumbani, lakini ndio siku ambayo labda nilibumiana naye.
Ndio. Na fresh mkasalimiana fresh.
Ya, tusalimiana.
Aliendelea na ile ile buyu ambayo alikuwa anapiga kipindi kile au sasa hivi fresh?
Hamna, sasa hivi fresh.
Na mtoto anamjua vizuri kwamba anamwita mama nini.
Sasa maajabu ndo anakuja hapo sasa. Yule mtoto kama nilivyokuelezea kwamba kakua hivi, lakini akijaga tu yule. Sio umeelewa? Amuiti mama direct, anamtaja jina lake. Sio umeelewa auntie. Lakini anamganda sana yule. Ndio amini kwamba damu ni nzito kuliko maji. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani anaweza asije hata mwaka au hata miezi 4, lakini ikitokea ameenda, mtoto anamganda sana. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hapo ndo tunapoamini kweli mama ni mama.
Eh, ni kweli.
Sio umeelewa?
Mimi nadhani wanakitaa watakuwa kuna kitu wamejifunza. Wanakitaa ndio hivyo bwana. By the way, mshikaji sasa hivi anafanya biashara ya anaendelea kufanya biashara yake ya slides viatu na Mwenyezi Mungu amejalia, anasafiri pia na mambo yanaenda. Kwa mwanakitaa na wewe kama una sherehe, sijui una tukio, unahisi unataka kuvaa viatu official, anaitwa Kid Tai. Nadhani tutamtag hapo labda naye KD Kumbe ni KD, mimi najuaga Kid.
Attires. Hapana, alafu watu wengi sana wanasema kama Kid ile. Ile ni KD, ni kirefu cha
KD. Kelvin Ah, KD.
Dionis. Ndo KD.
Nadhani mwanakitaa kuna kitu umejifunza hapa, kama tunavyosema stories za kitaa, it's all about experience, kujifunza. Na hiki ni kitu ambacho katika utafutaji vijana wengi inawezekana tukawa tunakipitia au tukaweza kukipitia. Nikasema sio mbaya tushare na nyinyi wanakitaa, na nyinyi hapo chini kama kuna situation ambayo imekutokea, you never know bwana. Mwenyezi Mungu sometimes huwa anatupitisha kwenye vitu ili tujifunze kitu au ili tuwe wakakamavu zaidi. Inawezekana labda na nili ndugu yetu hapa kupitia hiyo situation ndio kumemkomaza mpaka leo hii anafanya biashara yake vizuri kabisa. Na mwana kitaa, in case unaweza kumsupport biashara yake, anauza hizo slides. Slides kwa sisi wenzangu na mimi Mbeya jamani, slides ni sendo, si ndio? Maana slides mtu anaweza kama anajua vitelezeo. Slides ni ten. Maana mimi nataka kuchapia sio ten, sendo. Slides ni sendo na anauza sendo na viatu. In case mimi nitatag hapo account yake, kama unaweza kumsupport, unaweza kumsupport, lakini so far kuna kitu ambacho tumejifunza ambacho kinaweza kuwa kimetuongezea kitu kwa namna moja au nyingine. Till next one, wanakitaa, tunawakubali, tunawapenda. This is Wanakitaa Experience. Ciao.